Utaishi tu kupitia damu za wanyama na binadamu wasiokuwa na faida. Lakini mimi siwezi kuondoka mpaka nilipize kisasi.
Mke wangu, mimi ndo natoka. Ila kuna simu nimeipata hapa. Maana kuna kazi nimeipata, kwa hiyo itabidi niende. Ila si tu la kurudi. Kama ndani ya dakika 10 au 9. Kwa hiyo natakiwa makini sana pa nyumbani. Kwa maana tunaishi na watu ambao wasiotupenda. Tena ukiangalia hapa mtaani hapa watu wengi hawanipendi. Kwa hiyo watakiwa ushinde ndani, aiza ujifungie na usitoke kwenda sehemu yoyote mpaka nitakaporudi. Na sio utakuwa umenielewa.
Ndio, nimekuelewa mume wangu. Basi nawe usichelewe kurudi. Mimi bana sitaki kukaa peke yangu. Si unajua nishakuzoea mpenzi wangu.
Mke wangu, ushaanza kudeka tena. Yaani tokea nikusifie mke wangu wewe ni mzuri, mtoto mweupe, una sura ya Kichina, basi mideko imeanza. Kama nilivyokuambia, dakika 9 au 8 au 10 sitochelewa kurudi. Kwa hiyo usijali mke wangu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, itabidi uwe makini. Usitoke na kwenda sehemu yoyote. Lazima utakuwa umenielewa.
Haya sawa, ila usisahau zawadi yangu.
Usijali mke wangu, zawadi tena. Mimi shombe shombe wa Kitanga. Usijali mke wangu, kuhusu zawadi nitakuletea.
Haya sawa mpenzi wangu. He, sasa mbona unataka kuacha viatu jamani?
Mke wangu, mawazo ni mengi sana. Ila kwa kuwa nimechelewa, hizi nitavalia hata mbele ya safari.
Haya mume wangu.
Haya, usiondoke.
Haya, bye.
Haya.
Ah, ewana. Unajua ni kitu kizuri sana kukutana na shehe kama wewe. Kwanza kabla ya yote, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Salamu alaykum shehe. Kisha mambo mengine yanaendelea. Unajua shehe Kikofia, huu mguu unauona ulikuwa mguu wako. Na maanisha nilikuwa naenda kwako hivi. Na nikawa bado kukutana hapa njiani. Bwana, mimi kama unavyonijua, shughuli zangu ni kuwinda. Pia leo nimepokea kazi ya kwenda kulima. Kesho asubuhi na mapema natakiwa niende nikalime. Lakini kama unavyonijua, mimi na kulima tofauti kabisa. Sio kazi zangu hizo. Kwa hiyo ile kazi ni bora nikupe wewe Sheikh Kikofia. Kisha mimi niende nikawinde huko polini. Kwa hiyo jambo la busara ni kuniambia kuwa upo sawa ama sio sawa, ili mimi niende nikaweke taarifa nijue nafanyeje.
Ndugu yangu, kama kweli uko unakuja nyumbani kuniambia masuala hayo, mbona umefika shehe wangu. Wewe ongea na bosi wako, mwambie nishapata mtu, nitaenda nitaifanya kazi vizuri kabisa.
Ewa. Pia kuna jambo moja, something because I do to do, nataka nikwambie. Lakini jambo la busara ni kusikiliza mwili wangu unasemaje.
Wewe ushaanza.
Ewa. Mwili wangu umeniambia kuwa nikwambie. Unajua ule msiba uliotokea pale, wewe ni kwa ndugu zako. Tena yule mfiwa wewe ni shemeji yako kabisa. Alafu vitendo unavyofanya sio vitendo vizuri. Kwa maana leo nimekutana naye njiani, tena akiwa amelewa hatari. Lakini kimisingi ya dini haitaki mtu kufanya vile. Ona kuomba uende ukamshauri shemeji yako, kitu anachokifanya sio kizuri, na wanakijiji akija kumuona basi atamuhisi vibaya na atajua kabisa kwamba wewe ndo kamuua yule mtoto. Kwa hiyo nenda ukamshauri shemeji yako.
Hii taarifa tu nimekwambia.
Stop. Hivi wewe nikuulize swali. Maanake tangia umekuja hapo umeng'ang'ania shemeji, shemeji, shemeji yako, shemeji yako. Mtu shaongea masuala ya kazi ungeenda. Hivi lini umesikia pale nyumbani oh? Kwa kina Kofia bwana kuna shughuli. Ndoa Sauda anaolewa lini umesikia hiyo taarifa? Au unaongea ongea tu anaolewa anaolewa. Wewe shemeji yangu kuanzia lini ule? Lini kaleta posa nyumbani wewe?
Sheikh Kofia, hicho kitu anachokisema sio kizuri. Na yule ni shemeji yako. Namaanisha kuwa ni mme wa Sauda dada yako. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwenda kumpa ushauri aache vitendo anavyofanya kama yeye ni mtu mzima. Jambo ni la aibu lile.
Sasa wewe naona kabisa huu ushakuwa mwingi. Maanake mada za kuongea zishaishi. Unaweza ukaenda.
Lakini
Nenda bwana.
hivi mimi natoa ushauri mzuri, yeye aniona kama chizi, na sio yeye tu, hata shemeji yake pia. Ila umbea koma. Asisikia mkuu uvunjika guu. Tajua wenyewe.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Ni tatizo? Kimekuta nini jamani? Mke wangu. Mke wangu. Jamani, nini kichomkuta? Mke wangu. Mke wangu amka basi. Hebu amka. Nini tatizo? Twende ndani.
Shika habari yako.
Msiba kaka. Leo liniuma sana mwanangu. Alafu mjomba wake mwanangu anaongea yani kama vile hajafiwa yani. Anaongea bila hata uchungu.
Sasa ni wazee masaa matatu mtoto amekaa juani. Hata huruma hawana yani.
Mimi kilichonishangaza pale msibani, nimekaa na shangaa nimeona mtu kaja nywele haeleweki, sikatokea wapi ile jamaa rafiki yangu.
Sema kweli, wale walichokifanya kile kitu kile sio vizuri kabisa. Yaani ile jambo la aibu sana.
Yaani kama ungekuwa unajua aibu basi usingemruhusu dada yako siku ile ile siku ya msiba kwenda kule jamaa kule rafiki yangu. Hata siku kupita haijapita. Yaani hata tatu kulala hajalalia rafiki yangu. Wewe naye nini babu?
Huyu hapa na dada yake ndo wachawi. Yaani mtu kafa leo tu, mtu kaenda. Dada yako muelekeze, ungeongea nange kuelewa.
Alafu mtu wenyewe anaenda kutoka naye rafiki yangu. Sio angetoka na mimi samboyo kicheki mimi nilivyo. Sio kwa shemeji yangu wewe.
Wewe naye acha kujipakulia minyama sana. Shemeji yako nani?
Hamna.
Hizo tamaa sasa na wewe.
Yaani nyinyi leo kuniambia maneno kama hayo mimi. Yaani tumekaa hapa fresh mnacheza draft. Lakini kumbe mlikuwa mnasubiri tu mimi niongee mwanzo kunisema.
Kusema nakwambia ukweli, kanzu kubwa.
Sasa ndio ukweli ndugu yangu.
Ukweli unauma siku zote.
Ukweli gani? Sio hivyo mashehe. Yaani kama mimi ningekopolea msela yani. Wenyewe na kauli zao, bwana unanurushia, unanurushia.
Sela gani bwana kwenda kule? Bonge la kanzu.
Lakini kwa vile mimi shehe, mimi acha nimwachie Mungu tu bwana mashehe. Yaani nyinyi kama mnadhania hivyo sawa.
Shehe wa tamaa.
Etie shehe, cheki kofia lake.
Shehe wa tamaa.
Mwaka kwanza na kofia lake, kabiti kibindo.
Wewe shehe gani?
Na mwaka huu mtatolewa kafara, maana soko kwa laki vitu visivyowahusu.
Ni kitu gani kilichomkumba mwanamke wangu? Na mbona hili jambo linaonekana ni la ajabu sana? Kwa maana nilivyoondoka nilimwacha akiwa yuko vizuri tu, lakini nashangaa baada ya kurudi mambo yamekuwa tofauti. Nimeshagundua kitu. Isije ikawa hao wananizunguka hapa ndio wamefanya mambo yote ili mradi tu wanirudishe nyuma. Hapa napaswa kuwa makini sana. Huenda wakawa tayari washamtumia hata jini kumdondosha mke wangu ili mradi tu wanifelishe. Sasa itabidi kuna kitu nikifanye. Nimepata kitu.
Wewe tena. Kila nitakapoenda lazima nikutane na wewe. Haya, safari ya wapi na hiyo migongo na ulisema unaenda polini?
Unajua jirani, mimi nimeshindwa kwenda porini kwa sababu leo kipindi nipo njiani nimekutana na bosi wangu, na kitu cha kunishangaza leo imekuwa tofauti kidogo. Hajanigea tena ile kazi ya kwenda kutafuta vinyama porini, bali amenigea kazi ya kulima. Na kama unavyojua jirani, mimi na kulima tofauti kabisa. Yaani masuala ya kushika jembe na kuinama sio vitu vyangu. Ila ukiachana na hilo, kuna kitu nataka nikwambie
Umbea gani huo tena na wewe? Mbona nikosha?
jirani. Kabla ya kukupatia hiyo taarifa, jambo la busara ambalo mimi natakiwa nilifanye ni kusikiliza mwili wangu unasemaje. Ewa, ni kweli kabisa, mwili wangu pamoja na mimi kiujumla tumeafikiana ile jambo nikupatie. Unajua kitu kilichonisimamisha nisiende porini sio bosi tu peke yake, bali nimebishana na binadamu mmoja huyo, na alikuwa haeleweki kabisa. Cha kwanza, chini alikuwa kama mlishompoto. Cha pili, halikuwa haeleweki, na hata nilipojaribu kumpa salamu hakuitikia kabisa, na alikuwa amenuna kiasi cha kwamba Ametoka kugombana na mtu. Na cha tatu, ukimwangalia kwenye sura yake kwa haraka haraka huwezi kutambua kwamba ni mwanamke ama ni mwanaume. Kwa hiyo jirani yangu nikaogopa na nikaamua nigeuze ili niende nikapumzike nyumbani ili kesho asubuhi na mapema niweze kwenda porini tena.
Huyo mtu unayemzungumzia hapa, mimi nishai kumuona. Alikuja msibani unajua. Yaani ni wa ajabu kweli. Na hapa kijijini hatujawahi kumuona kabisa. Ni mgeni anaonekana. Ila na wewe uachage umbea. Acha kufukunywa vitu. Utakuja kuuponza wewe. Shauri lako. Haya, una jipya au yote ya zamani?
Yale yale tu jirani yangu, hakuna jipya.
Haya, wasalimie kwenu.
Mambo vipi?
Poa, ongea haraka kwa maana na haraka nataka kuondoka.
Sasa una haraka nini? Sikia nikwambie. Katika kijiji kizima hapa, mimi wananielewa mimi ni nani. Sasa wewe nimekushika tu mkono hapo, unajifanya unanikataa kataa. Hebu sogea basi tuongee. Njoo basi.
Hebu niachie wewe vipi? Ha? Una haya wewe?
Unakosa bahati ujue. Alafu watu kama wenyewe baadaye ndio mnaenda mnalalamika kwa waganga. Oh, hatuelewi, hatuelewi. Kumbe wewe wenyewe. Alafu mwenzako mimi ananigombania kijijini, nashangaa wewe vipi? Njoo.
Bwana niache, sitaki.
Wewe vipi sister wewe? Umekosa bahati kubwa sana ambayo hutopata maishani mwako. Sasa unalinga una nini wewe? Mwanamke yenyewe mbaya. Ungejiona kwanza usingelingia mimi. Katika kijiji kizima wananijua mimi nani hapa.